Yangu iwe safi nia kwangu kama kwako Mungu idhihiri pia. Peleleza moyo wangu unifunulie yaliyomo ndani yangu, nami niyajue. Kwanza washe zako tambi, kumefunga giza, nijue ambavyo dhambi ninakuchukiza. Peleleza na mawazo, ni mbegu za mambo, asili ya machukizo, maumbo umbo, zidi kuyapeleleza katikati yangu, hata wishe nifundisha udhaifu wangu. Hapo niki mbele zako Mungu, hakika nitakujua mpenzi wangu. As we continue waiting for those who are outside to come in, let's sing in our English hymn books, song number 32, By and By, When the Morning Comes. Sister Grace, tutuongoze huo wimbo.
We are often tossed and driven
On the restless seas of time, sober skies and holding tempest of sin, a bright sunshine. In the land of perfect day, when the mists are blown away, we will understand it better by and by. By and by, when that morning comes, when all the saints of God are gathered home, we will tell the story of how we overcome, for we'll understand it better by and by. We are often destitute of the things that life demands, want of food and want of shelter, the hills and barren lands. But we are trusting in the Lord and according to His word, we will understand it better by and by. By and by, when that morning comes, when all the saints of God are gathered home, we will tell the story of how we overcome. For we'll understand it better by and by. Trials dark on every hand, and we cannot understand all the ways that God will lead us to that blessed promised land. But He guides us with His star and we follow till we die. For we'll understand it better by and by. Oh, by and by, when that morning comes, when all the saints of God are gathered home, we will tell the story of how we overcome. For we'll understand it better by and by. Temptations, hindrance, most often take us unawares, and our hearts are made to bleed for me, a thoughtless word or deed. And we wonder why the test when we try to do our best. But we'll understand it better by and by. By and by, when that morning comes, when all the saints of God are gathered home, we will tell the story of how we overcome. For we'll understand it better by and by. Cheni tuketi, let us sit. Tutaomba. Cheni tuombe. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba yetu, twainama mbele zako tena alasiri ya leo tukikushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya hiyo awamu ya kwanza Mungu wetu, kwa ajili ya kuita nafsi zetu Mungu wetu Baba, na kukuchunguza ndani yetu sana Mungu wetu, hata kupeleleza ndani yetu Mungu wetu, tupate kuona nini kilicho ndani yetu Mungu wetu, kwa maana umetuonyesha mtu hawezi kuishi maisha Mungu wetu asiyo kwa ndani Mungu wetu. Baba, umetuambia katika neno lako Mungu wetu, na katika sauti inayonena katika siku hizi za sauti ya saba Mungu wetu, kwamba Mungu wetu Roho wako akija ndani ya mwanadamu Mungu wetu huja na tabia yake Mungu wetu. Yatupasa hata nasi Mungu wetu tuliokiri Mungu wetu kuwa Wakristiano Mungu wetu, tuwe na tabia ya Kristo ndani yetu Mungu wetu. Baba, ni asante Mungu wetu kwa kuweka chujio hili Mungu wetu ndani ya maisha yetu Mungu wetu, kuyanena mambo haya ya kiridi sana masikioni petu Mungu wetu, na kutupeleka mambo yaliyo juu sana Mungu wetu, hata tupate kuona na kutazama yaliyo mbele zetu Mungu wetu, tusije tukafumaniwa na nyakati Mungu wetu pindi utakaporudi Mungu wetu, ili mwenye dhambi akapata kukiri kutubu dhambi zake Mungu wetu, mwenye kudanganyika Mungu wetu akapata kutoka katika hali hiyo ya kudanganyika Mungu wetu, akaliandama neno lako Mungu wetu. Hivyo tukushukuru sana kwa kumwezesha ndugu yetu Mungu wetu, hata kupenyeza ndani sana katika mawazo yako Mungu wetu, na kutolea mambo hayo aliyotutolea Mungu wetu asubuhi ya leo Mungu wetu. Hatuna maneno ya kutosha kwayo kusema ni asanti Mungu wetu kwa maneno uliotunenea Mungu wetu, kwa upeo uliotuendesha Mungu wetu, kwa neema uliotufikishia sisi Mungu wetu, kwa maana hukupenda tutembee katika giza Mungu wetu wakati nuru yako imeangaza Mungu wetu. Hukupenda Mungu wetu tushike kitu ambacho sicho Mungu wetu, wakati mbingu zote zimejawa na Roho Mtakatifu Mungu wetu. Shukuru sana kwa ajili ya mchana wa leo Mungu wetu, ni siku uliyoifanya Mungu wetu, ikiwa ni yako na kwa ajili ya sifa za jina lako Mungu wetu. Shukuru sana kuona kwamba tumeona kusudi ya mchana wa leo Mungu wetu. Baba, ni tupate kunenewa na wewe Mungu wetu, ni tupate kuendeshwa katika upeo wako Mungu wetu. Tuzidi sana kukujua Mungu wetu, maana kukujua ni uzima Mungu wetu. Katika hiyo awamu ya pili tujiweka wakfu kwako Mungu wetu, ukazidi kutunenea Mungu wetu, ukazidi kutufundisha Mungu wetu, ukazidi kuweka wazi mambo yote Mungu wetu, ukazianika nafsi zetu mbele zako Mungu wetu, hata mbele ya macho yetu tukapata kuona sana Mungu wetu kile ambacho tunachotakiwa katika siku hizi Mungu wetu. Ili nasi Mungu wetu tukapata kukuandama Mungu wetu kama ndugu zetu waliotutangulia Mungu wetu, pindi ulipojifunua kwao Mungu wetu, wakati ulipomfunulia Rutha kwamba mwenye haki wako hataishi kwa matendo Mungu wetu, bali ataishi kwa imani Mungu wetu. Wote Mungu wetu walichunguza imani waliokuwa nayo Mungu wetu, kuona kwamba haikuwa imani yako Mungu wetu, wakaitupilia mbali Mungu wetu, wakaiandama neno lako Mungu wetu, wakapata imani yako Mungu wetu. Hawa Mungu wetu siku ya leo Mungu wetu, Ingawa wamelala mavumbini Mungu wetu, sauti yao ingali inanena Mungu wetu. Kwa kazi yako kuna matendo yako ya ajabu Mungu wetu, uliozidi kutenda nao Mungu wetu, kujidhihirisha kwamba wewe ulikuwa miongoni mwao Mungu wetu. Hata nasi tufurahi sana kuona Mungu wetu katika siku yetu tumekuona Mungu wetu. Umetuambia umetupelekea Elia yule nabii Mungu wetu, ili aturudishe katika imani ya kwanza Mungu wetu, iliyokuwa imani yako Mungu wetu. Pindi Mungu wetu wale waliokuwa pamoja nayo Mungu wetu, kokote walipoenda walishuhudiwa kwamba walikuwa na wewe Mungu wetu, kwa maana matendo yako na imani yako Mungu wetu ilipata kudhihirika ndani yao Mungu wetu. Nasi Mungu wetu aturudisha hapo mahali ambapo Mungu wetu, sio sisi tutakaoonekana tena Mungu wetu, sio maisha yetu, sio tabia zetu Mungu wetu, bali ni maisha yako, ni tabia yako Mungu wetu inayopaswa kuwa ndani yetu Mungu wetu, ili huyo mwenye dhambi akapata kutubu dhambi zake Mungu wetu, ili huyo aliye na kiu na njaa ya kukutafuta wewe Mungu wetu, kupitia maisha yetu tutakayoishi Mungu wetu, akapata kukuona wewe Baba yetu. Twajiweka wakfu kwako Mungu wetu, ukazidi kutunenea Mungu wetu, ukazidi kutufundisha Mungu wetu, ukatupeleka upeo ulio juu hata zaidi Mungu wetu, ukatufungia pamoja nawe katika chumba chako Mungu wetu, ili Mungu wetu kapata kunena kutoka kinywani mwako Mungu wetu, hata masikioni pako petu Mungu wetu. Wakumbuke wote walio mtandaoni Mungu wetu, na wote watakaosikiza sauti hii hata baadaye Mungu wetu, wakapata kuona kiini cha mambo haya Mungu wetu, wakapata ufunuo wa kila neno unalolinena Mungu wetu, na kila nafsi Mungu wetu inayokutazamia Mungu wetu, na inayotazamia kuja kwako kwa pili Mungu wetu, ikapata wokovu Mungu wetu. Wakumbuke dada na ndugu zetu walio mahali hapa Mungu wetu, na walio katika mtandao wanaotafuta ubatizo wa Roho wako Mungu wetu. Baba, ukawafikia Mungu wetu kwa kuwa hii ni ahadi yako Mungu wetu, na ahadi yako kwa wote Mungu wetu utakaowaita Mungu wetu. Hakuna anayeweza kuja kwako Mungu wetu, hata kuja kusikiza chini ya dari hili neno hili Mungu wetu, yatokana na wewe Mungu wetu. Mwanadamu na bidii yake hawezi kujifanyia chochote Mungu wetu, bali twajua wewe una njia yako Mungu wetu, na ndipo umetusanya na kutuleta miguuni pako Mungu wetu, ili ukapata kunena mambo haya Mungu wetu. Mshike ndugu yetu katika hii awamu ya pili Mungu wetu, kumpeleka upeo ulio juu hata zaidi Mungu wetu, akapata kuyanena yale atakayosikia kutoka utukufuni Mungu wetu, tukapata kuyasikia yaliyo yako Mungu wetu. Samehe dhambi zetu na makosa yetu Mungu wetu, na chochote kile ambacho tumeshikamana nacho ambacho si neno lako Mungu wetu, Baba ukakiweka wazi Mungu wetu, nasi tu tayari sana kujitenga nacho Mungu wetu. Katika yote ukajitolea sifa na utukufu Mungu wetu. Mkutano huu ni wako, ushike Mungu wetu, ukauendesha pindi upendavyo Mungu wetu. Katika yote tuomba na tukiamini ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Let us stand up, and as we welcome the pastor, let's sing song number 93, The Love of God. Song number 93. Tusimameni. The love of God is greater far than tongue or pen can ever tell. It goes beyond the highest star and reaches to the lowest end. The guilty pure bow down with care. God gave his son unto it, his erring child, need reconcile and pardon flow from his sin. O love of God, how rich and pure, how measureless and strong, it shall forevermore endure, the saints and angels song. When holy time shall pass away, and with God, and kingdoms fall. When men who hear refuse to pray, on rocks and hills and mountains come. God's love so sure shall still endure, all measureless and strong.
O love of God, how rich and pure, how measureless and strong, it shall forevermore endure. The saints and angels song. Could we with thee the ocean fill
Let us pray.
Tuombeni.
Mighty God, again we come before you this afternoon, humble ourselves before your presence.
Amen. Amen.
Because God, your presence is unrecognized by a human being, because it is so simple, even it bypasses the hand, over the hand of the human being.
Amen. Amen. Amen.
Because even when you are here, your humbleness, it makes people they didn't see you.
Amen.
They are waiting you in a mighty way, but God, when you come to visit a human being, you don't come as a mighty.
O Lord. Amen.
And your humbleness makes you so great.
Amen.
Even it is offended other people.
Amen.
God help us.
Amen.
Because as you say, in the days of Noah, that message of that time was so simple that everybody could believe.
O Lord. Amen. Amen.
But because of that humbleness, people, they didn't believe.
Amen.
And when they didn't believe, they perish. When they come to recognize was the truth and the way, time was no more.
Amen. Amen.
Help us even this last time.
Amen.
Because when people, they will come to know this is the time and this is what it was needed, they will come to see that it has already finished its work.
Amen. Amen. Amen.
Our cry and our prayer, help us to know your movement.
O Lord. Amen.
Because it's so simple, people, they cannot understand.
Amen.
As you say in the Bible, there is a work that I do in one days, and people, they cannot believe until and unless you tell them so much, or to try to insist them, and they shall never believe.
O Lord. Amen. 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 Amen.
Help us to see your move, but that, Lord, we may follow you.
Amen. Amen.
In the name of Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Let us open the Bible
Wacha tufungue Biblia zetu
in the book of Philippians, where we read
katika waraka kwa Wafilipi mahali tuliposoma.
Philippians chapter 2, verse 5.
Wafilipi mlango wa 2 kifungu cha 5.
Let this mind be in you which was also in Christ Jesus, who being in the form of God thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. And being found in a fashion as a man, He humbled himself and become obedience unto death, even the death of the cross. Yeah. You can sit down.
Naweza kuketi. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Basi alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Yeah. We see about how God made a man.
Tuliona vile Mungu alimfanya mtu
In this body,
katika mwili huu.
there is a man which must be transformed.
Kuna mtu huyo ambaye ni lazima abadilishwe.
The who once served things of the world by the nature what it is in himself.
Mtu ambaye wakati mmoja aliyatumikia mambo ya ulimwengu kulingana na tabia iliyokuwa ndani yake.
So that's why he must be transformed. He must be renewed in the mind of his spirit,
Hiyo ndiyo sababu ni lazima afanywe upya katika mawazo ya nia yake,
that he can able to do perfect will of God.
ili apate kuyafanya mapenzi makamilifu ya Mungu.
Yeah. That's why we see the man, this man, the body is not a man.
Hiyo ndiyo sababu tukaona kwamba mwili si mwanadamu,
A man is a spirit.
mwanadamu ama mtu ni roho.
And in that spirit there is a nature
Na ndani ya roho huyo kuna tabia
which is a nature of sin.
ambayo ni tabia ya dhambi.
Yeah. The one who will go and stand before God,
Huyo atakayeenda na asimame mbele za Mungu naye akahukumiwe.
then he will be judged. That's why you see we cannot have the mind of Christ unless we are born again.
Hatuwezi kuwa na nia ya Kristo hadi tutakapozaliwa tena.
And you see how he behaved.
Na tunaona jinsi anavyojitunza.
He behaved, he was in the, he take the nature of a man,
Yeye alichukua namna ya mwanadamu,
but he was not a man.
lakini hakuwa mwanadamu.
In the body he looked like a man,
Katika mwili alionekana kama mwanadamu, aliumbika kama mwanadamu, lakini kwa ndani alikuwa Mungu mwenyewe.
he fashioned like a man, but inward he was God himself. Yeah, he didn't have the nature of a sin.
Hakuwa na tabia ya dhambi.
He was God in himself.
Alikuwa Mungu ndani yake.
Yeah. Now in another message,
Sasa katika ujumbe mwingine,
the cruelty of sin and the penalty that it caused.
ukali ama ukaidi wa dhambi na adhabu iliyochukua.
Yeah. It is here in paragraph 55,
Inasema katika paragrafu ya 55,
made him out of the dust of the earth.
alimfanya kutoka kwa mavumbi ya nchi.
Now, not in his own image.
Sasa si katika sura yake mwenyewe,
He had already made the man.
tayari alikuwa amemfanya mtu.
Yeah, he had already made the man before he made this of the dust.
Alikuwa tayari amemfanya mtu kabla
Alikuwa amefanya mtu kabla hajafanya huyu wa udongo.
huyu wa udongo.
Yeah. Then he breathed into him the breath of life,
Halafu akapuliza ndani yake pumzi ya uhai ambayo ni pumzi ya Mungu,
which is the breath of God, and he became a living soul.
akafanyika nafsi hai.
So the soul of a man is the nature of the spirit.
Kwa hivyo nafsi ya mwanadamu ama ya mtu ni tabia ya roho.
Ni tabia ya roho.
Amen.
Now when you are reborn,
Sasa unapozaliwa tena
you don't get a new spirit.
hupati roho mpya,
You got a new nature.
unachukua tabia mpya.
You get a new nature of that spirit.
Unachukua tabia mpya ya roho huyo.
Ya roho huyo. It is the same spirit, but a new nature of it.
Ni roho yule yule, lakini kwa tabia mpya
Kwa tabia mpya ndani yake.
yake, ndani yake.
You take two man, unaweza chukua watu,
Unaweza kuchukua watu wawili
stand them together,
uwasimamishe pamoja,
both look like,
wote wanafanana,
and one of them is a sinner,
na mmoja wao ni mwenye dhambi
and one of them is a Christian.
na mwingine ni Mkristiano.
One man say,
Mtu mmoja anasema
I got a spirit, I got a spirit,
nina roho
the same as you have.
sawa na vile ulivyo na roho.
Eh? You see, one can say, I got a spirit the same you have.
Mmoja anaweza sema nina roho kama vile ulivyo na roho.
See, but one of them is a different.
Unaona? Lakini unaona mmoja wao ni tofauti.
His soul, his nature is different.
Nafsi yake, tabia yake ni tofauti.
He has been changed.
Amebadilishwa.
So then
Kwa hivyo basi,
he breathed into this man.
anapuliza ndani ya mtu huyu,
Now, I don't know how he made him.
sijui vile alivyomfanya,
He put him in five sense so he could contact his earthly home.
alimweka katika hisia tano ili aweze kuwasiliana na makao yake ya duniani:
And see, taste, feel, smell,
kuona, kunusa, kuguza
and hear, na kusikia.
na kusikia.
But he made him in that manner.
Lakini alimfanya kwa namna hiyo.
Now, those sense was not to contact God.
Sasa hisia hizo hazikuwa za kuwasiliana na Mungu.
And you see many people, they try to contact God with those things.
Na unaona watu wengi wanajaribu kuwasiliana na Mungu kupitia hisia hizo,
Yeah. Which you cannot contact God with those.
ambapo huwezi kuwasiliana na Mungu kwa hisia hizo.
His sense to contact God was his spirit.
Hisia yake ya kuwasiliana na Mungu ni roho yake,
His soul was the soul,
nafsi yake.
the soul that sinneth,
Hiyo nafsi itendayo dhambi,
the soul shall die.
hiyo nafsi itakufa.
That soul, it will die.
Hiyo nafsi itakufa.
Now, when this man,
Sasa wakati mtu huyu
then when he put him in his sense,
alipomweka katika hisia zake,
his five sense,
hisia zake tano,
and then he man,
halafu mtu huyu
he was so lonely, some alone,
akawa na upweke sana.
so he made him a wife,
Kwa hivyo akamfanyia mke msaidizi,
a helpmate, taking from his side a rib and made him a woman.
akatoa kutoka upande wake ama ubavuni mwake ubavu, akamfanyia mwanamke.
Yeah, like that.
Naendelea hivyo.
But in the spirit,
Lakini katika roho
they are one.
walikuwa mmoja,
But when it comes to the body,
lakini ikija kwa mwili
they look like two.
wanaonekana wawili.
Yeah. One was taken out of one.
Mmoja alitwaliwa kutoka kwa mwingine.
And when he was in that condition of the spirit,
Na alipokuwa katika hali ya roho
he was both man and woman
alikuwa yote mawili, mwanaume na mwanamke katika roho,
in spirit, but they are not two but one.
lakini hawakuwa wawili bali walikuwa mmoja.
Yeah. Eh? I think now you are get this
Natumai sasa unaelewa.
soul that sinneth,
Hii nafsi itendayo dhambi
it must die.
ni lazima ife.
That's what God pronounced for the sin, the soul that sinneth.
Hicho ndicho Mungu alitangaza kwa ajili ya nafsi itendayo dhambi.
So it It's already been judged to die.
Tayari imehukumiwa kufa.
Yeah, it must die.
Ni lazima ife.
Let me quote another message.
Wacha ninukuu ujumbe mwingine.
The word become flesh.
Neno likafanyika mwili.
In the paragraph 188, we are a threefold being.
Sisi tu viumbe vyenye vya utatu,
Vya utatu. Soul, body,
nafsi na mwili na roho.
spirit. We know that
Tunajua ya kwamba
what this flesh is.
Tunajua huu mwili ni nini.
We realize that it is here.
Tunatambua hiyo. Uko hapa.
We know what the spirit is.
Tunajua roho ni nini.
It controls the flesh.
Inaendesha mwili.
But what is the soul?
Lakini nafsi ni nini?
The soul is the nature of the spirit.
Nafsi ni tabia ya roho.
When a man is converted,
Mtu anapogeuzwa,
geuzwa, it doesn't mean that
haimaanishi ya kwamba
here is a good deep teaching. Hapa kuna.
hapa kuna fundisho nzuri na la kilindi.
I hope you get it sometime.
Natumai mtalipata wakati mwingine.
Eh? When a man is converted,
Mtu anapobadilishwa,
he's converted the soul.
anabadilishwa katika nafsi.
Yeah, it must be converted. It must be changed.
Hiyo nafsi lazima ibadilishwe.
And when it changes, it is a new nature set in.
Na inapobadilishwa ni tabia mpya inayokuja ndani.
Yeah, it is a new nature set in, which is the nature of God.
Ni tabia mpya inayokuja kukaa ndani, ambayo ni tabia ya Mungu.
Yeah, it is the nature of God. Then you become a new creature.
Halafu unafanyika kiumbe kipya.
The old man has died.
Yule mtu wa kale amekufa.
It's now the new one has already set in,
Sasa ni yule mtu mpya amekuja kukaa, ambaye ni Mungu, ambayo ni tabia ya Mungu ndani yako.
which is God, the nature of God in you. The nature of God in you. That's why you see God was telling Peter,
Hiyo ndio sababu Mungu alikuwa anamwambia Petro,
when you are converted,
utakapoongoka,
strengthen your brethren.
waimarishe ndugu zako.
Yeah, when he will be changed.
Atakapobadilishwa.
So if he is not converted, he cannot even strengthen the brethren. He cannot lead them.
Kama hajabadilishwa ama hajaongoka, hawezi hata kuongoza ndugu zake.
He can't.
Hawezi.
The nature that is in him, it is the nature of a human being.
Tabia iliyo ndani yake
It is the nature of the world.
ni tabia ya mwanadamu, ni tabia ya ulimwengu.
He must be converted.
Ni lazima abadilishwe.
That's why you see even God, when he is changing,
Ndio sababu naona Mungu akibadilika,
renewed, anapofanya mtu, he is continue taking away.
anapofanya mtu kiumbe kipya, anazidi kuondoa.
Yeah, first he take away that evil spirit,
Kwanza anaondoa huyo roho mchafu,
which is all the time is in the body.
ambayo roho huyo wakati wote amekuwa katika mwili,
The one who is in the spirit, inside the spirit.
aliye ndani ya roho.
And then he continue washing, washing and renewed the spirit
Alafu anaendelea kumuosha na kufanya upya roho hiyo roho.
to get you start getting a new idea.
Unaanza kuwa na mawazo mapya.
Mawazo mengine mapya. When he take out and he take out that stony heart,
Anapoondoa huo moyo wa kijiwe,
he put an a heart of flesh.
anaweka moyo wa nyama.
He put a new spirit.
Anaweka roho mpya,
He put a new heart.
anaweka moyo mpya,
So he's continually renewing.
anaendelea kufanya upya.
That he take this old one, he put another one. He take this one and put another one.
Anachukua hii anaondoa hii ya kale, anaweka nyingine, anatoa nyingine na kuweka nyingine.
He don't come to top up the new to the old one.
Hakuji kumwagilia mpya juu ya ile ya kale.
No.
Hapana.
Take out.
Anaondoa, anaua hiyo tabia kwanza.
Killing the nature. And then when he does that, then he put his spirit,
Na anapofanya hivyo, halafu mwisho anaweka roho wake
which it is his soul that does not sin.
ambao ni nafsi yake isiyotenda dhambi.
That born of God cannot commit sin because he's born by God.
Aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi kwa kuwa amezaliwa na Mungu.
The nature, the new nature comes inside Holy Spirit.
Tabia mpya inakuja ndani, huyo Roho Mtakatifu.
Yeah. If we can go to the book of Ephesians,
Tukienda katika kitabu cha Waefeso, Waefeso mlango wa 4,
chapter 4. It is God can help you to understand.
ni Mungu tu atakusaidia kuelewa.
Ephesians 4,
Waefeso mlango wa 4
that you put off concerning the former conversation the old man, which is corrupt according to the deceitful lust. That is 22.
20 22.
24, 22.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Put off.
Uvue
The old man.
kwa habari ya mwenendo wa kwanza mtu wa zamani.
The Bible called him corrupt.
Biblia inasema aliyeharibika,
Corrupt. Corrupt.
aliyeharibika
According to the deceitful lust.
kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
He's corrupt because he's already been deceived.
Deceive. Ameharibika kwa kuwa tayari amedanganywa.
You see, even people, they are joking with God.
Unaona hata watu wanamchezea Mungu.
You see, like now you can hear the people, somebody has died.
Nasikia watu au mtu amekufa
He was not even a Christian.
hata hakuwa Mkristiano.
And then you hear somebody say he has already fought good fight.
Halafu nasikia mtu akisema yeye amepigana vita vilivyo vizuri.
Which?
Ni vita gani alizopigana?
Huh? He have finished the race.
Amemaliza mwendo.
Mwendo.
Ni shetani
You see people, they don't, they are joking with the word of God. Which fought you have fought good?
Wanalichezea neno la Mungu. Ni vita gani hizo nzuri alizopigana mtu aliyeharibika?
Corrupt, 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 corrupt man. Eh? Eh? When Paul was saying that it is a fault he fought for Christian.
unapigania
Wakati Paulo alikuwa anasema hayo, ni yale aliyopigania Ukristiano.
Yeah, and he was a Christ. He's the one who was war, Christian war.
Na alikuwa Mkristiano, yeye ndiye aliyepigana vita za Kikristo.
Not a drunk.
Sio mlevi,
Not president.
sio president.
President has fought good fought.
ni wanadamu.
Ati
Corruption, stealing.
mwizi, ati rais amepigana vita zilizo nzuri na ni mwizi.
He fought to steal.
Alipigana kuiba.
That is a good fought.
Hiyo ndio vita nzuri,
Alipigania shetani.
Anapigania wizi. And he owned that he owned stealing. That is a good fought.
kwamba alishinda kwa kuiba.
Ni kweli kama ameiba ameiba.
Okay, we are reading.
Tunasoma
And be renewed in the spirit of your mind. Now, 23.
Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Now it is like somebody have gone there outside there, louding, rolling their ups and down like
Ni kama mtu aliyetoka kule nje anabiringika huko katika maisha,
he's not even attending the fellowship. You don't know even where he's staying.
hata haji ushirika, hata hujui anaishi wapi,
You don't know even you don't know if he's still in the faith or he's not still in the faith.
hujui kama bado ako kwa imani ama alitoka kwa imani.
And then after he passed away, then I go there and say he has fought a good fight.
Halafu akifa mimi niende huko niseme amepigana vita vilivyo bora.
Which fight he have fought?
Ni vita gani amepigana?
No, hakuna.
Yeah? It is too quiet.
Ni kunyamaza
And we put the body in the grave, and we cover, and we go home, and we quiet.
na tuweke mwili kaburini, tufunike, twende nyumbani.
We will never say, me, I will never say anything.
Twende nyumbani.
I don't have any comment.
Mimi sitakuwa na neno lolote juu yake.
It is true.
It is only like that.
Inaisha hivyo
And we go home.
na tunaenda nyumbani.
There's one time I visited the funeral
Kuna wakati mmoja nilihudhuria mazishi
for another brother. He was called Christian.
kwa ndugu mwingine aliitwa Mkristiano.
And then after we finished,
Halafu baada ya kumaliza,
other women come and say,
wanawake wengine wakaja na kusema,
we have lost somebody. We are the one, the man, we are the one to cry
sisi ndio tunapaswa kulia
because he have died.
kwa kuwa huyu amekufa.
Nĩ ithuĩ tũkuĩrĩirwo.
Eh? Oh. No.
Wanawake wa ulimwengu.
World women,
Wanawake wa ulimwengu wanakuja kusema watu wamefiriwa.
and how they dress and how they putting in their faces what and this color and what they are the one they say, we are the one we have problem.
Na vile wamejipondoa, na vile walikuwa wamevaa na kujipondoa, wanasema hawa ndio wamefiriwa.
Then now he have already fought a good fight.
Halafu tuseme amepigana vita vilivyo vizuri.
No. No. Yeah.
Christian people with this faith, they have never been changed.
Kwa hii imani. Na watu hawajawahi badilishwa.
We continue reading.
Tunaendelea kusoma.
After you've been renewed in the spirit of your mind,
Baada ya kufanywa upya katika roho ya nia zenu,
as Ezekiel said, after all those things God has done, then God put his spirit in inside.
kama vile anavyosema Ezekieli, baada ya Mungu kufanya hayo mambo yote, anaweka roho wake ndani.
The same Spirit of God here say, and that you put on the new man, which after God is created.
Huyo huyo Roho Mtakatifu aliyenena kule anasema hapa, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
After your spirit of your mind renewed,
Baada ya kufanywa upya roho ya nia yako,
then you put on the new man, because you have put off the old nature.
basi ukamvae utu mpya, kwa kuwa umeuvua ile tabia ya kale,
Then you put a new man which after God is created
basi ukamvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu
in righteousness and true holiness.
katika haki na utakatifu wa kweli.
Mm. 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 Mm.
Amen.
Mm. Just like somebody else was telling, now
Kama mtu fulani alikuwa ananiambia
I want to come back to the fellowship.
nataka kurudi kwa ushirika,
I asked him, do you have good mind?
nikamuuliza una kichwa mzuri?
I look like rude.
Nilionekana kama
Kama mtu ambaye very ni mtu asiyejali. He replied, he said, why are you talking like that?
akajibu akasema, kwa nini unaongea hivyo?
You are the one to help me, but you are talking rude.
Wewe ndio unafaa kunisaidia, lakini unaongea vibaya.
I reply, there is a time I help you, but now I don't have time to help you.
Nikamjibu, kuna wakati nilikusaidia, lakini sasa sina wakati wa kukusaidia.
The time I was helping you, you regret.
Wakati nilipokuwa nikikusaidia ulikataa.
But if you are willingly
Lakini
come, you are willingly to come,
kama unapenda kurudi,
but start counting the cost,
waanze kuhesabu gharama.
because there is a cost to pay.
Kwa maana kuna gharama ya kulipa na unajua.
And you know, she didn't call me anymore.
Hakunipigia simu tena
When he hear the call,
wakati aliposikia juu ya gharama.
yeah, there is a cost to pay to come back.
Kuna gharama ya kulipa ili urudi.
They are joking.
Wanacheza, wanafanya mizaha.
The Bible says
Biblia inasema
there is no another time for them to repentance, to confess, to repent.
hawana wakati mwingine wa kutubu.
They are waiting what?
Wanagojea nini?
They are waiting judgment.
Wanagojea hukumu.
Because they have already crucified the Son of God afresh.
Kwa kuwa wamemsulubisha mwana wa Adamu mara ya pili.
They have crucified him afresh.
Wamemsulubisha mara ya pili.
So you put a new man, which is after God is created in righteousness and true holiness.
Kwa hivyo mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
That new man
Huyo mtu
is Christ.
mpya ni Kristo.
The new man.
Huyo mtu mpya.
The new man is a regenerated man.
Mtu mpya ni mtu aliyefanywa upya.
Yeah. And it is not this old man designed from the old man.
Na sio huyu
Wa zamani,
mtu mpya sio yule mtu haumbwi kutoka kwa yule mtu wa zamani.
no, it is not this old man designed another form, no.
Hapana. Sio yule mtu wa kale anayofanywa katika kwa njia mpya.
Kwa njia?
Hapana.
No. It is another one.
Ni mwingine.
Come, after you put this old off, you put another one come in.
Ni mwingine anayekuja. Unapomvua huyu wa kale, mwingine anakuja ndani.
That nature, that old nature, you take it off. The soul that sinned, then God come with a new nature,
Ile tabia ya kale unaiondoa, hiyo tabia itendayo dhambi, naye kisha Mungu anakuja na tabia mpya ambaye ni yeye mwenyewe.
which is himself. Yeah. In the book of Colossians,
Katika kitabu cha waraka kwa Wakolosai,
you know, people, they don't know even what is faith. They don't know even what is this way.
hata watu hawajui imani ama njia hii.
You can see, you go somewhere, people, they don't know anything. It is only to see.
Watu hawajui chochote, ni kuimba tu.
They think that to sing, it is the Christianity.
Wanafikiri kuimba nyimbo ni Ukristiano.
Christian is something very far and different.
Ukristiano ni kitu kilicho mbali sana na tofauti.
Colossians chapter 3.
Waraka kwa Wakolosai mlango wa 3,
Let us first read from verse 1 to 4.
some kifungu cha kwanza hadi cha 4.
If then be risen with Christ, if then you be risen with Christ,
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
what does that mean?
hiyo inamaanisha nini?
The nature, the old man already is died.
Tabia dead. Yule mtu wa kale kwanza tayari amekufa.
You know, if you want to understand this, it is like to take the seed
Ukitaka kuelewa hii, ni kama kuchukua mbegu
and you plant it.
na uipande.
Do you know to plant it the seed, it is to bury.
Unajua kupanda mbegu ni kuizika.
It is to bury.
Ni kuizika.
And when you bury it, the seed, it die
Na ukiizika hiyo mbegu inakufa.
on the ground.
Inakufa ardhini.
It die, and then it rotten.
Inakufa udongoni. Na inaoza.
Then that which you bury,
Hiyo ambayo umezika inakufa na kuoza,
it die and rot, then it germinate another one.
halafu kutoka kwa hiyo inaota ingine,
Another one, complete and different,
ingine iliyo tofauti kabisa, ikiwa na umbo lingine,
with another shape. Eh? With the green leaves.
ikiwa na matawi ya kijani kibichi,
Not the hard one like stone you bury.
sio ile ngumu kama jiwe uliozika.
Oh, another one.
Ingine
Always with a newness of life.
itafufuka, inainuka ikiwa na upya wa maisha
Inaamuka. Eh? Yeah. And look different.
na inaonekana tofauti.
Yeah. When it say here, if ye then be risen in Christ, kama basi
Inaposema hapa, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
kama mlifu, yeah, because if you are in Christ, you die with him,
kwa maana kama upo ndani ya Kristo unakufa pamoja naye,
and that nature of yourself died.
na hiyo tabia yako mwenyewe inakufa.
After you died, then who risen?
Baada ya wewe kufa, yule anayefufuka sio wewe, ni Kristo.
It is not you. It is Christ. It is Christ. Then you are left, your nature is left where?
Na tabia yako inawachwa udongoni,
It left there in the grave.
inawachwa kaburini.
The newness you are life. It is Christ, and you are risen with Christ.
Unafufuka pamoja na Kristo.
After that, seek those things which are above. Baada ya hayo sasa tafuta yale
Yatafuteni yaliyo juu,
where Christ seated in the right hand of God.
Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Set your affection on things above, not on things on the earth.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Because now you have risen with the newness of life.
Kwa kuwa sasa umefufuka katika upya wa maisha,
So what now your desire, it is the things of above.
shauku yako itakuwa ni kwa mambo yaliyo juu.
Yeah. Your desire, it is the thing, even what you are thinking, even if you are doing things, you are not doing like you are here.
Shauku yako na mawazo yako na kutenda kwako hautendi kama mtu aliye hapa.
No.
Hapana,
No, no. You are something else.
wewe ni kitu kingine.
What is in the body, it is something else. It is not other creature or other bound.
Kilicho ndani ya mwili ni kitu kingine, sio kiumbe cha duniani ama kiumbe mwisho wake ni duniani.
No.
Hapana.
Huh? For you are dead.
Kwa kuwa wewe umekufa,
The nature, you are dead.
tabia yako imekufa.
Eh? And because you are dead and your life is hid with Christ in God.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
When Christ, who is our life,
Kristo atakapofufuka aliye uhai wetu,
yeah, our life now. We don't have our life anymore from there.
uhai wetu. Kutoka hapo hatuna uhai wetu tena.
Christ, who is our life, shall appear, then shall ye also appear with him in glory.
Kristo atakapofufuka aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafufuliwa pamoja naye katika utukufu.
Yeah. Christ, who is our life, is the one who living, not we.
Kristo aliye uhai wetu, yeye ndiye anaishi, sio sisi.
Eh? Eh? Not we. We are not other.
Sio sisi.
In the nature now that is in us, it is not in the nature of a human being. It is not the nature.
Tabia iliyo ndani yetu sasa si tabia ya mwanadamu,
It is not the nature of a sinner.
sio tabia ya mwenye dhambi,
It is not the soul that sinneth.
sio nafsi itendao dhambi.
No, it is the nature of God in us.
Hapana, ni tabia ya Mungu ndani yetu.
So you look different.
Unaonekana tofauti.
And from there, even the world itself, it will not love you anymore.
Na kutoka hapo ulimwengu wenyewe hautakupenda tena.
It is like in darkness and light.
Ni kama giza na nuru.
Even if you can try to join them, you can't.
Hata ukijaribu kuziunganisha haziwezi,
They will separate from you.
zitajitenga.
Yeah. In the book of 2 Corinthians, chapter 4,
Katika waraka wa pili kwa Wakorintho mlango wa 4,
Chapter 4 verse, we are reading verse 4, chapter 4, 2 Corinthians chapter 4 verse 16.
Waraka wa pili kwa Wakorintho mlango wa 4 kifungu cha 16 inasema,
It says this: for which cause we faint not, but through our outward man perish, yet the inward man is renewed by day by day.
By day.
amen.
Amen.
Kwa hiyo haturegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Yeah, the outside man all the time he is perishing.
Ule utu wa ndani wakati wote anazidi kuharibika.
That's why the Bible says, our flesh is like grass.
Hiyo ndio sababu Biblia inasema mwili wetu ni kama nyasi.
Yeah. Huh? It is there today, tomorrow is not there.
Leo uko, kesho hauko.
So if you can understand about Christian and
Kama unaweza kuelewa Ukristiano
God help you to separate the soul and the body,
na Mungu akusaidie kutenganisha nafsi na mwili,
the body will never disturb you anymore.
mwili hautawahi kukusumbua tena.
And even when God is speaking, He's not dealing us with the body.
Na wakati Mungu anaponena hashughuliki na sisi katika hali ya mwili.
Even He's not washing our body, He's washing our spirit.
Hata haoshi miili yetu, anaosha nafsi zetu, roho zetu.
He's changing our spirit.
Anabadilisha roho zetu.
He wants to change our soul.
Anataka kubadilisha nafsi zetu.
Yeah. Hmm? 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 This body is only a display of to display the inner man.
Huu mwili ni kitu cha kuonyesha tu ule mtu wa ndani.
Yeah. The way you see somebody acting here through the body, he display what is inside the body.
Vile unavyomuona mtu akitenda hapa kupitia mwili, anaonyesha kilicho ndani ya mwili.
That's what it shows.
Hivyo ndivyo inavyoonyesha.
Mm? Mm? The old man outward perish the body. The body is not a man.
Mwili si mwanadamu, mtu
Mm? The old man outward perish, mwitu wa nje ni kuangamia.
ni kuchakaa na chakaa.
The body is not the man.
Mtu sio mtu, mwili sio mtu.
The body is only a dust.
Mwili ni mavumbi tu,
It is nothing else.
si kingine, ni mavumbi, si kitu.
It is dust. Nothing. Hmm? Because you see, God He created a man God created man in his own image,
Kwa kuwa unaona Mungu alimuumba mtu, Mungu alimuumba mtu kwa sura yake mwenyewe, na Mungu ni roho.
and God is a spirit. So the man that he created of his own image is a spirit man.
Kwa hivyo mtu aliyemuumba kwa sura yake mwenyewe, mtu huyo ni roho.
And that man is the one who have the commission of to multiply and to replenish the earth.
Na huyo mtu ndiye aliyekuwa na agizo la kuzidi na kuijaza nchi.
So that man could not bring a perishing thing.
Kwa hiyo huyo mtu hangeleta kitu cha kuangamia,
He could bring eternity as he is eternity.
angeleta kitu cha milele kama vile yeye alivyo wa milele.
So that one created from God, it is eternal, like God is eternal.
Kwa hivyo huyo wa milele, huyo aliyeumbwa kutokana na Mungu ni wa milele kama vile Mungu alivyo wa milele.
Yeah, that's why we hear the Spirit say,
Ndio sababu nasikia Roho akisema,
when the Spirit of God is in you,
Roho wa Mungu akiwa ndani yako,
that is the part of God which it cannot perish, as God cannot perish.
hiyo ndiyo sehemu ya Mungu ambayo haiwezi kuangamia, sawa na vile Mungu hawezi kuangamia.
Because that portion in you and God is one.
Kwa kuwa hiyo sehemu iliyo ndani yako na Mungu ni moja, haiwezi kuangamia.
It can't perish. But this one, the Bible says, and God formed man from the dust of the earth.
Lakini huyu Biblia inasema Mungu alimfanya mtu kutoka kwa mavumbi ya nchi,
Yeah. And then after he formed,
na baada ya kumfanya
he breathed the breath of life in that man, become a living soul.
the living soul, akapuliza pumzi ya uhai ndani ya mtu huyo, mtu huyo akawa nafsi iliyo hai.
Nafsi iliyo Then where did this spirit that sinneth come from?
Hai. Basi hii nafsi itendayo dhambi ilitoka wapi?
Huh? Because God is not a well of two sources of death and life.
Kwa kuwa Mungu, kwa sababu Mungu si chemichemi ambayo chanzo chake ni kina maji aina mbili, uzima na mauti.
No.
Hapana.
No. That's to say, God is not author of death.
Hiyo ni kusema Mungu siye mwanzilishi wa mauti.
No. He cannot be author of death and author of eternal.
Hawezi kuwa mwanzilishi wa mauti na awe mwanzilishi wa uzima wa milele.
No.
Hawezi.
Yeah. May God help us.
Mungu atusaidie.
That's why he come to offer eternal life to those who don't have eternal.
Alikuja kutoa uzima wa milele kwa wale ambao hawakuwa na uzima wa milele.
They have only death.
Walikuwa tu na mauti.
He that heareth my word and believe have eternal life.
Yule asikia neno langu na kuamini ana uzima wa milele.
He has passed from death unto life.
Ametoka mautini na kuingia uzimani.
After he formed the man of dust,
Baada ya kumfanya mtu wa mavumbi,
then he breathed himself a breath of life.
basi akajipuliza yeye mwenyewe aliye pumzi,
Akampuliza
akampuliza ndani yake pumzi ya uhai.
the breath of life.
Pumzi ya uhai.
Because God is life.
Kwa kuwa Mungu ni uhai.
Yeah. Then he become a living soul.
Na huyo akawa nafsi hai.
Yeah. Yeah. You see?
Unaona?
So, you see, even when he sinned,
Kwa hivyo, unaona alipotenda dhambi,
God said, from now, from your sweat of your face,
Mungu alisema kutoka sasa, kutoka kwa jasho la uso wako utakula
you will eat until you go back to the dust where you are taken out of.
hadi utakaporudi kwa mavumbi ulikotwaliwa.
Because thou art dust.
Kwa kuwa wewe umavumbi.
Yeah. That you see, he didn't say you are taken out from me.
Hakusema ulitwaliwa kutoka kwangu.
No. You are taken from the dust, and from the dust thou you will return.
Ulitwaliwa kutoka kwa mavumbi, na kwa mavumbi utarudi.
He was not taken from God.
Hakutwaliwa kutoka kwa Mungu.
The one who was taken from God is the one who have the commission.
Yule aliyetwaliwa kutoka kwa Mungu, huyo ndiye aliye na agizo.
If that God, then he return back to God.
Basi huyo atarudi kwa Mungu.
Yeah. The man, the body is not the man. That is the dust only.
Mwili si mtu, hiyo mwili ni mavumbi.
That's why you see in the book of Romans 10,
Hiyo sababu unaona katika Warumi mlango wa 10,
let us start from verse 8.
tuanze na kifungu cha 8.
But what saith it? The word is near thee, even in their mouth, in their heart. That is the word of faith which we preach.
Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo.
That if thou shalt confess with your mouth the Lord Jesus, and thou shalt believe in thine heart, believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved.
Amen. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
Na kuamini katika moyo wako, believeth from the heart.
Katika moyo wako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
So many people, they don't believe from heart.
Kwa hivyo watu wengi hawaamini kutoka moyoni,
They believe intellectually.
wanaamini kiakili, wanaamini kwa akili,
Eh? Like this is a big bulb.
kama kusema hii ni balbu kubwa.
That is not faith.
Hiyo siyo imani.
Eh? That's not faith. Faith is a revelation. It is something that is being revealed to you.
Imani ni ufunuo. Imani ni ufunuo, ni kitu ambacho kimefunuliwa kwako.
Okay.
Amen.
For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Yeah. You are convinced what has already been done in your heart. You are saying, you are talking, you are confessing the deepest of your heart, what you have believed.
Unakiri kilicho kilindi cha moyo wako, kile ambacho umeamini,
Not intellectual.
sio ya akili.
No. Like here in the book of Acts chapter 8.
Katika Matendo ya Mitume mlango wa 8,
Let me show you something here.
wacha nikuonyeshe kitu hapo.
Here, listen here.
Sikiza
Verse 5.
kifungu cha 5.
Then Philip went down to the city of Samaria and preached Christ unto them. And the people with one accord give heed unto those things which Philip speak, hearing and seeing the miracle which he did.
Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, yaliyonenwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya.
For unclean spirit crying with a loud voice, come out of many that are possessed with them, and many taken with presses, and that are lame are healed.
Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa.
And there was a greater joy in that city.
Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
But there was an certain man called Simon, which before time in the same city used sorcerer and bewitched the people of Samaria, giving out that himself was some greater one.
Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Alikuwa the
Mtu mkubwa.
same city used sorcerer.
Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule.
Alikuwa akifanya uchawi. Is a sorcerer.
Amen. Ni mchawi.
Eh? Sorcerer.
Mchawi.
And bewitched the people.
Na
Na akiwaroga watu.
akiwaroga watu.
Eh?
Mrogi, mchawi na mrogi.
Amen.
Akiwatisha.
Wicked people of Samaria, giving out that himself was some greater one,
Akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
to whom they all give heed, from the least to the greatest, saying, this man is a greater power of God.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu.
Yeah. Huh? And to him they had rage because that of long time he had bewitched them with sorcery.
Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
Kwa uchawi wake. But when they believed Philip, preaching the thing concerning the kingdom of God and the name of Jesus, they are baptized, both men and women.
Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa waume na wanawake, wanaume na wanawake.
Then Simon himself believed also. And when he was baptized, he continued with Philip, and he wondered, beholding the miracle and sign which are done. Now when the apostles which are at Jerusalem heard that the Samaritan had received the word of God, they sent unto them Peter and John, who when they are come down, prayed for them that they might receive the Holy Ghost. Huh? You see now this man, he looked like
Unaona mtu huyu alionekana kama ni kama aliamini,
he believed. But this man, he never believed.
lakini mtu huyu kamwe hakuamini.
Eh? He didn't believe.
Hakuamini.
He sees things beyond his witched.
Aliona mambo, akaona mambo yaliyozidi uchawi wake.
So he changed.
Kwa hivyo akabadilisha,
He turned to this side.
akageuka akaja upande huu
And he looked like he's a believer.
Kristian, na akaonekana kama ni mwaminio,
But from the beginning is a sorcerer.
lakini tangu mwanzo yeye ni mchawi.
Ni mchawi.
He come with his witch people in the faith, but he's not a believer.
Alikuja pamoja na uchawi wake pamoja katika Ukristiano, lakini yeye si Mkristiano ama sio mwaminio, sio mwaminio.
Even is not a believer. He see it thing, but from his heart is not a believer, he's a sorcerer.
Aliona mambo, lakini kutoka moyoni mwake yeye si mwaminio, ni mchawi.
Because if you follow, you will see, you see even he say, even he tell Peter, even lay on a hand on me,
Kwa maana ukifuata utaona, kwa maana anamwambia Petro, utaona akimwambia Petro, niwekelee mikono
that even me,
ili hata nami
I lay hand to the people, they receive the Holy Ghost.
niwekelee watu mikono wapokee Roho Mtakatifu.
Yeah?
Nikiwekelea watu mikono wapokee Roho Mtakatifu.
He didn't want to receive it. He wanted to receive, to have for himself, to continue the work of sorcerer in this new way.
Yeye hakutaka hiyo, lakini alitaka awe na nguvu ili aendeshe kazi ya uchawi katika njia hii.
But he's a sorcerer.
Lakini ni mchawi.
Only the Holy Ghost discerned the heart of this man. He was not a believer.
Ni Roho Mtakatifu tu aliyepambanua moyo wa mtu huyo.
Hmm?
Amen.
Hmm? But let us go to 26.
Wacha twende kifungu cha 26.
And the angel of the Lord spake unto Philip, saying, Rise and go toward the south, unto the way that goes down from Jerusalem unto Gaza, which is a desert. And he rose and went, and behold, a man of the Ethiopia, an eunuch of great authority, and a Kandake, queen of the Ethiopia, who had the charge of all her treasure, and had come to Jerusalem for to worship, was returning and sitting in his Chariot read Isaiah the prophet. Then the Spirit said unto Philip, Go near and join thyself to this chariot. And Philip ran there hither to him, and heard him read the prophet Isaiah, and said, Understandest thou what thou readest? And he said, How can I except some man should guide me? And he desired Philip, and that he would come up and sit with him. The place of the scripture which he had read was this: He was led as a sheep to the slaughter, and like a lamb dumb before his shearer, he opened he not his mouth. In his humiliation, his judgment was taken away. And who shall declare his generation? For his life is taken from the earth. And the eunuch answered Philip and said, I pray thee, of whom speaketh the prophet this, of himself or of some other man? Then Philip opened his mouth, and being at the same scripture, and preached unto him Jesus. As they are went on their way, they come unto a certain water. And the eunuch said, See, here is water. What does hinder me to be baptized?
Amen.
Eh? He has already believed.
Believed. Tayari ameamini.
Eh? It was a sermon, long sermon.
Lilikuwa ni somo kubwa.
That to say he was already been preached, even baptism and everything.
Ni kumaanisha alikuwa amehubiriwa na kubatizwa na kila kitu.
Now he's confessing what he has already believed from his heart.
Sasa anakiri yale ambayo ameamini kutoka kwa moyo wake.
And Philip said, If thou believest with all thine heart, thou mayest. And he answered and said, I believe that Jesus Christ is the Son of God. I believe.
Naamini
Eh? Naamini ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu.
wa Mungu. Amen.
Eh? It is different with Simon Sorcerer.
Huyu ni tofauti na yule Simoni mchawi.
Because the Bible says you believe from the heart.
Kwa maana Biblia inasema heart. Unaamini kutoka kwa moyo.
So that to say the inner man, he can be an unbeliever,
Kwa hivyo hii ni kumaanisha basi yule mtu wa ndani anaweza kuwa asiyeamini,
but in the outside appearance, he look like a believer.
lakini kwa kuonekana kwa nje anaonekana kama mwaminio.
But God, he judge the inner one.
Lakini Mungu atamhukumu huyo wa ndani.
He look the inner one if he's a believer.
Anatazama huyo wa ndani kama ni mwaminio.
To we can see like you are a believer, but God is the one who can judge.
Kwetu sisi tunaweza kuona kama wewe ni mwaminio, lakini Mungu ndiye anaweza kuhukumu.
Yeah. You see, if thou believest from your heart, kama umeamini kutoka kwa moyo, if thou believest with all thine heart, with all thine, kwa moyo wa, thou mayest.
Unaona? Ukiamini kutoka kwa moyo wako, ukiamini kwa moyo wako wote.
And he answered and said, I believe that Jesus Christ is the Son of God.
Amen.
And he commanded the chariot to stand still, and they went down both into the water, both Philip and the eunuch, and he was baptized. He baptized him. He has already believed.
Amen. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
God cleansing inside.
Mungu akisafisha ndani.
Inside of the man, because the inside, that's where there is a filthiness.
Akisafisha ndani, kwa sababu kwa yule mtu wa ndani ndimo kuna uchafu.
Because the word of God is the one cleaning inside.
Kwa maana neno la Mungu ndilo linalosafisha ndani.
Yeah, it cleans inside.
Linasafisha ndani.
Yeah. That's why you see the Bible say,
Ndio sababu naona Biblia inasema
when the unclean spirit gone out of a man,
roho mchafu anapomtoka mtu
he goes and seek, he go to the Dry place.
Anaenda nchi isiyo na maji akitafuta pumziko.
Seek rest. And then when he come back, he see it is swept, clean.
Anaporudi anaona imesafishwa na ni safi.
Where?
Wapi?
Body.
Ni mwili?
No.
Hapana.
The spirit inside is already been washed.
Ni roho. Ni yule mtu wa ndani. Tayari ameoshwa.
Where once it is the evil spirit was living.
Mahali ambapo mwanzo ni roho mchafu alikuwa anaishi.
As we read, we hear from the heart proceed evil thought.
Kama vile tulivyosoma hapa kwamba kutoka kwa moyo kunatoka mawazo mabaya.
Yeah. Because there is something wrong inside.
Kwa kuwa kuna makosa ndani,
The nature of sin, the soul that sinneth.
tabia ya dhambi, nafsi itendao dhambi.
When you are born in this world,
Unapozaliwa katika ulimwengu huu,
you are born in the nature of the world.
unazaliwa katika tabia ya ulimwengu, ya Ibilisi.
The devil. Yeah, the devil. That's why you see the Bible.
Ibilisi. Ndio sababu unaona Biblia.
You see the Bible.
Ndio sababu unaona Biblia.
The Bible say, I was shaped in iniquity.
Biblia inasema niliumbika katika uovu,
I come in this world speaking liar.
nikaja ulimwenguni nikinena uongo.
Where did you get liar from the beginning?
Ulitoa wapi uongo tangu mwanzo?
Where is the school of teaching liar?
Wapi shule inayofundisha uongo?
Because you come with the nature of the devil.
Lakini kwa sababu ulikuja na tabia ya shetani, ni kwa nini niseme hivyo?
Why I say that? The Bible say, the devil is the father
Biblia inasema shetani ndiye baba ya uongo.
of lie. I think let me see that in the book of John.
Wacha nione hilo katika Injili ya Yohana.
If you come speaking lie, you know it is better.
Ukija kukiongea uongo,
If you can go deep things, you can, and you understand the word of God,
kama unaweza kuzama kwa kilindi na ulielewe neno la Mungu,
nothing of this world can bother you anymore.
hakuna chochote cha ulimwengu huu kinachoweza kukusumbua.
Because you come to know everything, it is a vanity of vanity of vanity.
Kwa kuwa utakuja kujua kila kitu ni bure ya bure ya bure.
Ni bure, which is not vanity. Show me one.
Nionyeshe kimoja ambacho si bure.
Yeah. You struggle with this and you know you are struggling with the vanity.
Nothing. Unang'ang'ana na hili na unajua unang'ang'ana na kitu kisicho cha thamani.
Hmm? You are nothing.
Ni bure.
Hmm? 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 Nothing. Hmm? Hmm? We are reading 44, John, the Gospel of John chapter 8, 44.
Injili ya Yohana mlango wa 8 kifungu cha 44.
You are of you are the father, the devil. Huh?
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
By the nature. Huh?
Hiyo ni tabia.
You are of your father, the devil. Huh?
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
And the lust of your father you will do.
Na tamaa za baba yenu
Na tamaa za baba yenu
ndiyo mpendazo kutenda.
ndio mtendayo. Huh?
Amen.
He was a murderer from the beginning. Yeye ni muuaji kutoka mwanzo.
Yeye ni muuaji tangu mwanzo.
What did he do in the Garden of Eden?
Alifanya nini kule Edeni?
He didn't kill people.
Si aliua mtu?
He killed.
Aliua.
Because even the Bible says, the day you eat, the day you die.
Die. Kwa maana hata Biblia inasema siku mtakayokula siku hiyo mtakufa.
Huh? He was a murderer from the beginning
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
and abode not in the truth.
wala hakusimama katika kweli.
He don't have the truth
Hana ukweli.
because there is no truth in him.
Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Hana, huh? Because there is no truth in him.
Kwa kuwa hana kweli ndani yake.
When he speaketh a liar,
Asemapo uongo
he speak of his own, for he is a liar and the father of it.
husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo,
Eh. Yeye ni muongo na ni baba ya uongo.
na baba ya huo uongo. Amen.
Eh?
And the Bible say here, we come this world speaking.
Na Biblia inasema hapa tunakuja ulimwengu huu tukinena uongo.
So we come with the nature of who?
Basi tunakuja na tabia ya nani?
Where did we get lie?
Tulitoa wapi uongo?
Hmm? Why his a baby speak lie?
Kwa nini mtoto anaongea uongo?
Eh? What is wrong with that baby?
Huyo mtoto ana shida gani?
He had the nature
Ana tabia.
of the devil.
Ana tabia ya Ibilisi.
That's why he speak lie.
Hiyo ndio sababu ananena uongo.
Eh? Satan has lent her a liar.
Shetani
Amemkodesha uongo.
uongo.
He has already inherited from the mother.
Amerithi kutoka kwa mama.
Eh? And your mother and father complain, why you lie me?
Na mama na baba wanalalamika, ni kwa nini wewe unanidanganya?
Unanidanganya. It is the devil.
Ni shetani.
It is not the law, it is not the mistake of the baby. It is the nature that is in the baby.
Sio makosa ya mtoto. Ni tabia iliyo ndani ya mtoto huyo.
Hmm? You didn't know that you are produce a liar.
Hukujua kwamba unazaa muongo.
So even don't complain when he is lying, because you are the one who produced the liar.
Kwa hivyo usilalamike anapodanganya, kwa sababu wewe ndiye uliyezaa muongo.
Yeah? Hmm? That is to approve the nature that is in this baby, it is the nature of the devil.
Hiyo ni kuthibitisha kwamba tabia iliyo ndani ya mtoto huyu ni tabia ya Ibilisi.
She cannot help it.
Hawezi kujisaidia.
Yeah. Hmm? Hmm? Yeah. It is the nature.
Ni tabia.
Hmm? That nature, if she speak liar, even he can do another thing.
Hiyo tabia, kama ananena uongo, hata anaweza kufanya mambo mengine.
Because the nature, it is in himself.
Kwa kuwa tabia imo ndani yake, hawezi kujisaidia.
He cannot help it. Mm. The moment he cry, he received the life of the world, the nature of the God of this world.
Mara anapolia, mara tu anapolia anapokea uhai wa dunia hii.
Yeah. Mm. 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 You are born in the nature of the world, of the devil.
Unazaliwa katika tabia ya ulimwengu, tabia ya Ibilisi.
Mm. Mm. Of the devil.
Tabia ya Ibilisi.
Yeah. As you are born in that nature.
Unazaliwa katika tabia hiyo.
Mm. Mm. You are born in it. In Psalms,
Katika Zaburi,
you see, it is something pushing it's pushing you.
ni kitu kinachokuendesha, kinakusukuma.
Yeah. Pushing you. You cannot help it because it is the nature that is in you.
Huwezi kujisaidia kwa sababu hiyo ndiyo tabia iliyo ndani yako.
Hmm? It is like now, it is like the nature that it is like the nature that is in the dog.
Ni kama tabia iliyo ndani ya umbwa.
Hmm? The dog, it smells something very far.
Umbwa anaweza kunusa kitu kilicho mbali.
Huh? It had something sense that
Umbwa ana kitu ndani yake kinachohisi hiyo harufu.
he see. Yeah, you see it do.
Unaona akiinua mapua yake.
Huh?
Umesikia.
Eh? And because now human being have something in him, it is that thing draw him to evil things.
Na kwa sababu mwanadamu pia ana kitu ndani yake, hicho kitu ndicho kinachomvuta kuingia kwa mambo mabaya.
Yeah. He cannot help.
Hawezi kujisaidia.
Huh? Unless he's changed.
Ila tu abadilishwe.
Huh? And Satan is very cunning.
Na shetani ni mjanja.
He know now, God had said this,
Anajua sasa Mungu amesema hivi.
I will direct them to the religion, and it is my religion.
Nitawaendesha, nitawaelekeza kwa dini, na hiyo dini ni dini yangu. Hivyo ndivyo shetani anafanya.
He put people in prison.
Anaweka watu gerezani.
Huh? Then he say now if you don't, you are not doing this, you are not doing this, you are not doing this, you are not drinking, but you are drunk. Huh?
Lakini anakuonyesha kwamba hulewi na hufanyi mambo mengine, lakini wewe bado ni mlevi.
That nature, it is still, it have never died.
Hiyo tabia imo ndani, haijakufa.
Yeah. Huh? Huh? Yeah. Huh?
Because even there is no God there.
Kwa maana huko hakuna Mungu.
There is no God dealing with you.
Hakuna Mungu anayekushughulikia.
No.
Hakuna.
That is your idea.
Hayo ni mawazo yako tu.
Like Cain.
Ni kama Kaini.
Cain think that I worship God in this way.
Kaini alifikiria kwamba atamwabudu Mungu kwa njia hiyo.
With a beautiful, with a fruit, with this and with this. That is not God's plan.
Njia ya urembo na matunda. Hiyo si mpango wa Mungu.
That is his plan.
Hiyo ni mpango wake.
Yeah. That's why God didn't accept.
Hiyo ndiyo sababu Mungu hakuikubali.
Why he accepted for Abel?
Ni kwa nini alikubali ya Habili?
Because he revealed it to Abel the way you can approach God or the way you can worship me.
Kwa kuwa kwa maana Mungu alimfunulia Habili njia ya kumwendea Mungu ama njia ya kumwabudu.
You cannot do for yourself.
Huwezi kujifanyia mwenyewe.
Because you don't know what he accept.
Kwa maana wewe hujui atakubali nini.
Yeah, he's the one he know what he can accept.
Yeye ndiye anayejua kile anachoweza kukubali.
He revealed it to you.
Anakufunulia, anakuonyesha, alafu unatenda.
He show you. Then you do. When you do, it look like it is you are doing.
Ukitenda inaonekana kama ni wewe unayetenda, lakini hapana.
No, it is God has already shown you what to do. Then he can accept.
Lakini ni Mungu amekuonyesha yale unayopaswa kufanya ili ayakubali.
So there's nothing you can boast yourself there.
Kwa hivyo wewe huna chako cha kujivunia hapo.
Nothing.
Hauna.
This is only to humble.
Yako ni kunyenyekea tu.
And you cannot say, I do this, I will do this. Which
Hauwezi sema nitafanya hivi, nifanye hivi.
do you know you can do, then God can accept.
Ni gani hiyo unajua unaweza fanya Mungu aikubali?
And then if you know, then God is not needable anymore.
Na kama unajua, basi Mungu hahitajiki tena.
Yeah. If you can do it, why you need God? Do it.
Kama unaweza kufanya basi unamhitaji Mungu wa nini? Fanya.
In the book of Psalms, we can read there, we can close from there.
Katika Zaburi tunaweza kusoma
Psalms 51.
Zaburi mlango wa 51, Zaburi ya 51.
Have mercy upon me, O God, according to their loving kindness, according unto their multitude of the tender mercy. Blot out my transgression.
Amen.
Wash me through from my main iniquity. Cleanse me from my sin.
Amen.
Again, for I acknowledge my transgression, and my sin is ever before me. Again, against thee, thee only, have I sinned, and done this evil in thy sight, that thou mightest be justified when thou speakest, and be clear when thou judgest.
Amen.
Behold, I was shaped in iniquity, and in sin did my mother conceive me.
Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Behold, thou desire the truth in the inward part. What? God desire what?
Mungu anahitaji nini?
The truth. What is the truth?
Ukweli ni nini?
It is the word.
Ukweli ni neno.
Who is the truth?
Kweli ni nani?
God himself is the truth.
Kweli ni Mungu mwenyewe.
Behold, thou desire the truth in the inward part, and in the hidden part thou shalt make me to know wisdom.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Now, where Where can you get the truth?
Sasa utatoa wapi kweli?
Huh?
Utaitoa wapi kweli?
And what God desires,
Na kila mtu Mungu anachopendezwa nacho,
he desires the truth in the inward part.
anapendezwa na kweli iliyo moyoni.
Unless he put the truth, what he desires,
Asipoweka hiyo kweli hiyo anayohitaji,
you will get the truth from somewhere.
basi wewe utaipata kweli kutoka wapi?
Unless he put it himself, because himself is the truth.
Ni lazima aiweke yeye mwenyewe, kwa maana yeye ndiye kweli moyoni
Inward part, and in the hidden part.
na katika siri.
Thou shalt make me to know wisdom.
Nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Purge me with hyssop, and I shall be clean. Wash me, and I shall be white, white than snow.
Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Make me to hear joy and gladness, that the bone which thou hast broken may rejoice.
Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi.
Hid their face from my sin and brought out all my main iniquity.
Usitiri uso wako usitazame dhambi yangu, uzifute hatia zangu zote.
Yeah. Create in me a clean heart.
Amen.
Yeah? You see, the one that David has already discovered and he has already known.
Unaona, Daudi tayari ametambua na kujua,
He said, he asking God, God, create in me a clean heart.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi.
Oh God, and renew a right spirit within me.
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Yeah. Really? Do you see?
Unaona?
Yeah. Huh? And renew a right spirit within me.
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Iliyotulia. What is inside? Renew it.
Kilicho ndani ukifanye upya.
Create me a clean heart. Yeah.
Uniumbie moyo safi.
Yeah. Because he come here in this world, he was shaped in iniquity.
Kwa kuwa alipokuja duniani hii aliumbika katika uovu.
Yeah. Ah. And then after a baby born here,
Na baada ya mtoto kuzaliwa hapa
in this earthly body, then he received the nature of the world.
katika mwili huu wa duniani, basi anapokea na tabia ya ulimwengu.
That's why he come speaking lie.
Hiyo ndio sababu anakuja akiongea uongo.
That's why God wants to renew the mind of your spirit.
Hiyo ndio sababu Mungu anataka kufanya upya nia ya roho yako,
And then he take away that nature, that old nature
alafu aondoe hiyo tabia ya kale,
of that soul that sinned, the nature of the spirit, tabia ya roho.
ya hiyo tabia itendao dhambi, tabia ya roho,
And then he continue washing.
alafu aendelee kuiosha.
That's why the prophet say, where once Satan was living,
Ndio sababu roho nabii anasema, ndio nabii anasema mahali ambapo shetani wakati mmoja aliishi,
now God want to clean that place, and then it because it was selected only for God.
Mungu anataka kupaosha mahali hapo, kwa kuwa palikuwa tu pamechaguliwa pawe pa Mungu.
But God, Satan tried to upset and put his nature there.
Lakini shetani alijaribu kupotosha na kuweka nafsi ya tabia yake pale,
Then you become the way you are.
ukafanyika vile ulivyo,
Looking the things of the world, desiring of the world, here down.
ukitazama mambo ya ulimwengu, ukitamani mambo ya ulimwengu,
Eh? Hmm? Because now you are doing according to the power of the prince of the air.
kwa kuwa ulikuwa unatenda kulingana na uweza wa mfalme wa anga.
So unless God can come and take it over,
Ila isipokuwa Mungu aje na amiliki,
when God now come and take it over, then the nature of your spirit, it will be the nature of God in you.
Mungu atakapokuja na kutoa hali, basi tabia ya Mungu ya roho yako itakuwa ni tabia ya Mungu ndani yako.
It is God now continue doing his own things.
Ni Mungu atakayeendelea kufanya mambo yake mwenyewe.
Let us pray.
Wacheni tuombe.
Amen.
He is the Lord.
Lord, he is
He is Lord. And the Risen from the dead is the Lord. For he shall come, every tongue confess Jesus, Jesus Christ is Lord. Our most heavenly Father, that is our prayer this evening.
Amen. Amen.
You are the Lord.
Amen.
So thus we must confess and in our tongue to say, you are the Lord.
Amen. Amen.
Father, that's why even we confess with our tongue, you are the Lord.
Amen. Amen.
That's why all the time we kneel our need before you.
Amen.
And we say, you are the Lord.
Amen.
Father God, help us.
Amen.
Because we surrender everything.
Amen.
To know without you, we can do nothing.
Amen.
And Lord, without you, we are hopeless.
Amen.
And Lord, again, we are nothing.
Amen.
Father God, thank you for the grace that we have found on your side.
Amen.
Father, we don't want to follow anything contrary to your word.
Amen.
That's why we surrender this life, that Lord, we may have another better than this.
Amen. Amen. Amen.
Father, even we want to be born in the right way, according to your word.
Amen. Amen.
Father, that's why you say a man must be born again.
Amen.
We want God to have your own nature, which is your own Holy Spirit, that this body may be only a temple of the living God, as a cloth that covered your spirit, that God, then the character, your character may be displayed through this life, that everyone can see us talking and walking, your character, that it may display itself to the unbeliever.
Amen. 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 Amen.
We don't want to try. We want you to do it.
Amen.
That's why we surrender all things which is contrary to your word.
Amen. Amen.
And we surrender this nature of this world that we may receive another one.
Amen. Amen. Amen.
God help us and hear our prayer.
Amen.
We want the true baptism of the Holy Spirit.
Amen.
Father, we don't want anointing.
Amen.
We want the true experience of being born again.
Amen. Amen.
As when you met with Jacob and you were wrestling with Jacob, you change even his walk, even you change his name.
Amen. Amen. Amen.
He was not called anymore Jacob.
Amen.
He was called Israel.
Amen.
So that's what we need. We need a little conversation.
Amen.
We need a little convert. We need God, little God in our heart.
Amen.
That is our prayer. Let it be heard by you in you, and you does as we pray.
Amen. Amen.
Because you are faithful God, you say, we cannot ask egg, then you give us a stone.
Amen.
What we ask, that what you give us. When we ask you to come and live in us, you understand what we mean. So God, hear our prayer.
Amen.
We want to see it is not we that liveth, it is God liveth.
Amen.
Clean us and we will be white. Wash us and we will be clean.
Amen.
Because you say you will spring a clean water, and you will be clean from all our filthiness.
Amen. Amen.
And then God and come and live in us.
Amen.
That is our prayer, and we pray for the rest of the brethren wherever they are.
Amen.
In the name of the Lord Jesus Christ we pray.
Amen.